Wakati ambapo unaona kuna uavyaji wa mimba katika familia, huu uavyaji wa mimba umetoka wapi? Wakati ambapo unaona unang'ang'ana na maisha na hakuna mafanikio, tatizo hili limetoka wapi? Wakati ambapo unaona katika familia kuna magonjwa yasiyopona, visirani, vifo vya mapema, haya mambo yalitoka wapi? Wakati unaona katika familia yako umejaribu jinsi unavyoweza, lakini mambo bado hayasongi, haya mambo yanatoka wapi? Je, umeshawahi kaa chini ukajiuliza, mbona haya mateso yananiandama? Mbona hiki kilio kimeniandama? Mbona hii shida imeniandama? Ushawahi jiuliza swali? Basi ninaweza nikakufahamisha ya kwamba ienda ikawa ni madhabahu. Swali ambalo nataka kukuuliza ni je, kuna mambo unayaona kwako ambayo si ya kawaida? Kuna hali ambayo unapitia ambayo si ya kawaida? Tunapozungumzia madhabahu, madhabahu ya kila familia haiwezi kafananishwa. Kuna watu ambao madhabahu yenyu inaongea vifo. Kuna watu familia yao inaongea kutofanikiwa. Kuna watu familia yao inaongea kusoma na kutopata kazi. Kusoma si shida. Umeenda darasani, unaanza nursery school mpaka unafika university, unakuwa na degree, unamaliza masomo, lakini madhabahu ya kwenyu yanasema utakapokuwa umepata zile barua, zile degree, hayo masomo ambayo umeyapata, basi limit yako ni hapo, hakuna kazi. Nikuulize, faida ya kusoma ni nini? Sisemi ya kwamba kusoma ni si vibaya, lakini kwa nini mtu amesoma ana degree? Kwa nini mtu amesoma ana cheo cha kufanikiwa, ana hali position nzuri ya kupata kazi, lakini hapati? Nikuulize swali, madhabahu yenyu yamesema ya kwamba mtazaliwa warembo mia kwa mia, hakuna dosari, hakuna macho ambayo yanaweza yakasema hamwezi mkaolewa. Lakini madhabahu ambayo yanaongea kwenyu ni kwamba mtazaliwa watu wenye afya nzuri, watu wa kupendeza, watu ambao wanafurahisha machoni pa watu, lakini ndoa kwenyu ni historia. Madhabahu. Kuna watu madhabahu yao inasema ya kwamba mtaolewa ama mtaoa, lakini madhabahu yanaongea ya kwamba hakuna siku mtakapopata watoto. Madhabahu. Kuna watu wengine madhabahu inaongea ya kwamba mtapata pesa. Kupata pesa kwenyu sio shida, hapana, is not a problem. Kama ni account inasoma vizuri, lakini mafatanisho ya magonjwa ni kuanzia Januari mpaka Disemba, yanaenda yakijirudia, na si ugonjwa wa kuumwa na kichwa, hapana. Ulcers ndio hizo, pressure, arthritis, eh? Magonjwa yale critical, yale magonjwa ambayo Biblia imesema nitaondolea haya mateso, ndio yamefatanishwa kwenyu. Kwa sababu gani? Maana madhabahu haya, kama vile Maombolezo 5 mstari wa 7 umesema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi na hata hawako, ndio yale mateso umeyapokea. Unapata mshahara wako kwa shida, unapata maisha yako ni kung'ang'ana kuanzia Januari mpaka Disemba, hakuna siku hata moja ushawahi pumzisha mawazo yako kwa kusema sasa nimepumzika. Wakati umepata tu hela, madhabahu yenu yanasema pesa zikiingia zikulwe na magonjwa, pesa zikiingia zikulwe na vesi kotini, pesa zikiingia zikulwe na matatizo, pesa zikiingia zipate hali ambayo hauelewi, mpaka wewe mwenyewe huwa unakaa chini unashangaa ni nini kinachokukula. Kuna watu wananyongwa usiku, wananyongwa wakilala hivi, wananyongwa kuanzia saa 2 mpaka saa 2 asubuhi. Kuna watu wanapitia mateso mabaya ya ndoa zao. Kuna watu wanapitia hali ngumu ya maisha yao. Je, ienda ikawa unaona kuna madhabahu kwenyu, madhabahu ya watu kufa mapema, madhabahu ya kutopata kazi, madhabahu ya kutoolewa, madhabahu ya kuzaa watoto na kufa mapema, madhabahu ya mimba kutoka bure, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya umaskini ambao huwezi ukatangazwa na watu. Yaani unajua hali yako ni mbaya, ni madhabahu. Je, kuna madhabahu yanakula familia yenu? Kuna hali inatatiza familia yenu? Basi hiyo hali wiki hii Mungu ameamua lazima utoke ndani, na ukiamua kama vile Mungu ameamua, basi maisha yako yatakuwa free. Leo kuna mama madhabahu ambayo yamekuandama kwa siku hizo zote, lazima yavunjike katika ibada hii tuliyo nayo. Kwa maana si vyema ati kwa sababu mama yako alizaliwa nyumbani na wewe pia uzalie nyumbani. Si vyema ati mama yako alikufa akiwa tasa na wewe pia ukufe ukiwa tasa. Haiwezekani.
Si vyema familia ya watu waliotangulia walikufa wakiwa maskini, mpaka hata siku ya kuzika mtu kaburi haikukuwepo, maana shamba ilikuwa imeuzwa yote. Saa hii wewe ukiangalia dalili, ile shamba uko nayo unataka kunyang'anywa. Madhabahu. Kesi imeanza kuanzia Januari, ulianza kesi 1964, tuko 2020, bado uko na kesi. Wiki hii lazima hayo madhabahu ya kesi ya kila wakati kwa boma yako iondoke. Watu wenyu tangia wakati ulizaliwa ukapata mama yako ni mgonjwa, baba yako ni mgonjwa, shosho yako ni mgonjwa, babu yako ni mgonjwa, ukazaa mtoto ni mgonjwa, wewe mwenyewe ni mgonjwa. Madhabahu, watu kwenyu mnabadilishana. Mungu ameamua ya kwamba hayo madhabahu ambayo yamekutesa kwa muda lazima yavunjike. Mama yako hakuolewa, anti yako hakuolewa, anko yako hakuoa, babu yako hakuwa na mke. Madhabahu. Wewe umefika kipindi tena uko na miaka 40, uko na 41, uko na 42. Okay, kwa hiyo miaka uko nayo, lakini kwa haki na mambo kuna position ambayo unaona umechelewa. Wenzako wanakuambia your time is over. Naweza nikakwambia your time is not yet over, lakini madhabahu lazima tuyashughulikie. Lakini ni lazima ufanye uamuzi. Usiende na umati wa watu, usiende na vikundi. Leo nikasomea watu maandiko ya kwamba Mungu akianza kuongea na wana wa Israeli, aliongea na wao kwa ujumla. Aliongea na wao wakiwa wote. Lakini wakati aliangalia katika sehemu ya maongezi yake, akaamua sitaongea na hawa watu wakiwa wote, maana nimewapasha habari. Sasa nitaongea na mtu individual. Na ndiposa masaa kama na haya ninaongea na wewe individual. Geukia mwenzako mwambie, pastor anaongea na wewe. Nimesema ukigonjeka unagonjekanga peke yako. Mwenzako atagonjeka tu kwa kukuona, kukuambia pole, lakini ugonjwa inakuanga individual. Saa zile unahangaika, saa zile umelazwa kwenye hospitali, saa zile uko kwenye kitanda cha hospitali, watu watakacho kukusaidia nacho ni kukuambia pole, na wengine watakutakia ukufe mapema. Believe me. Kuna mtu ukiwa kwenye kitanda cha hospitali atakuja kuambie pole, lakini ndani ya roho anasema angekufa leo. Hiyo magonjwa ya arthritis lazima yafike mwisho. Hiyo kisirani umepitia ndani lazima kifike mwisho. Ninaongea na wewe msichana, ninaongea na wewe mama ambaye sasa kwa sasa ninapoongea na wewe unalia machozi, maana ndoa yako sasa inatingika. Madhabahu yako yanayokukula ni gani? Nimesema madhabahu ni tofauti. Kuna madhabahu ya magonjwa, kuna madhabahu ya kukosa pesa, kuna madhabahu ya kukosa kazi, kuna madhabahu, yani kuna vitu vituko, takataka zote kwenyu ndio zinakuanga na football. Refari akipiga simu, ukitaka kujua kuna madhabahu kwenyu, utasikia watu wanaongea vitu zinakaa similar, zinakaa kama uongo lakini ni ukweli. Watoto wa fulani ndio wezi, wanasema ni kama wanabahatisha, lakini ukweli wa mambo, wewe mama, wewe mzee, unajua watoto wako ni wezi. Ati ukitaka kupata maid enda kwa nyumba ya fulani, hapo ndio wamezaliwa wasichana. Haiwezekani, tumekataa. Ati ukipata watoto wa kulima kwa shamba, wanasema tu kwa fulani ndio kuna vijana wa kulima shamba, hao ndio wanakuanga na misuli. Haiwezekani. Kama umelimia watu imetosha, ni Mungu akupatie kazi ya mikono yako, aibariki kwa njia ambayo inayofaa. Haukuzaliwa kuwe kwa hiyo position, lakini madhabahu ya kwenyu ndio yanaongea, yanaongea maovu, yanaongea kuhangaika, yanaongea mateso. Unafanya kazi siku 30, unalipwa 30,000, kweli ndio umelipwa, lakini unalipwa tarehe 3, ikifika tarehe 5 hakuna kitu. Kwa sababu gani? Madeni. Madhabahu ya kwenyu yanaongea madeni. Umekopa kuanzia Januari mpaka Disemba, umebadilisha njia zote, umemaliza, ile imebaki ni ya juu tu. Madhabahu. Madhabahu ni mbaya. Je, kwenyu unaona kukiwa na madhabahu? Na usijidanganye, nimekuambia hii ni mambo individual. Madhabahu yako kwenyu, madhabahu yanayotukula, madhabahu yanayotuhangaisha, madhabahu yanayotufinyilia, madhabahu yanayotuwekea limit. Yamesema hapo haupiti. Ukiinuka yanakupromosha na kurudisha chini. Ukijaribu kutaka kwenda yanakupiga. Biblia inasema Mungu akaongea na wana wa Israeli, akawaambia mlivyokaa kwenye mlima huu vyatosha, geukeni sasa upande wa kaskazini. Maana aliona wamechoka, aliona wanalia, aliona wamama wanateseka kama vile unavyoteseka mama. Hiyo ndoa unayokaa ndani kwa kilio si hali ya mapenzi ya Mungu. Ukae kwenye ndoa yako ukiwa na kilio si mapenzi ya Mungu mpendwa. Muwe mnavurugana na bibi yako kila usiku, majirani wanawaangalianga hivi.
Maana mkiingia jioni ni vita. Wrestling inakuanga kwenyu bila referee. Mnapigana usiku na mchana. Badala mama amkaribishe mzee, anamwambianga na mguu, anamwonyeshanga sufuria ya ugali na mguu, na mguu ndio ile huko. Madhabahu. Wewe mama unapigia mzee kelele, akiingia ni kelele, unamuita majina, ng'ombe, punda, kondoo. Baba ya watoto wako. Baba ya watoto wako, imetokea wapi? Hii aibu imetokea wapi? Ni madhabahu. Wewe mama unasengenywa kuanzia mchana mpaka usiku, haujui kufua, haujui kupika, haujui kuvaa. Ni madhabahu. Madhabahu ni mbaya, yakiongea hayananga limit. Na ndiposa Maombolezo 5 imesema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Hatutakaa kwenye haya mateso mpaka kufa kwetu. Si mapenzi ya Mungu tuteseke, lakini wanadamu wametutesa. Kando na wachawi kutuhangaisha, madhabahu ya familia yanatukula. Najua mtu hujijua mwenyewe. Mtu hujijua, hata kama umevaa nguo ukiwa na kidonda, unajuanga nimevaa nguo lakini niko na kidonda. Mtu hujijua. Wewe unajua mahali unafinywa. Anayevaa kiatu ndio hujua ni wapi amefinywa. Uamuzi wa mtu ndio unamfanya aamue kile anataka. Ukiamua kukaa kwa hiyo hali, Mungu hana shida, utakaa tu. Lakini ukiamua kuondoka, utaondoka, wapende wasipende, lazima watakupata umeondoka. Wewe ambaye umefungwa, wewe ambaye huna kazi, wewe ambaye hauna mtoto, wewe ambaye hauna ndoa, wewe ambaye biashara yako imekwama, ienda ikawa ni madhabahu yanakukula, lakini haukuwa unajua. Ufahamu umeupata leo. Tubomoe hayo madhabahu, tuishi maisha ya kufunguliwa. Utachekelewa mpaka lini? Utadharauliwa mpaka lini? Utatengwa na watu mpaka lini? Wacha nikuhakikishie mpendwa, kama kuna kitu kinaweza kikakufanya ukatengwa na watu, basi ni umaskini. Hakuna mtu ambaye anapenda umaskini. Maneno ya mtu maskini, Biblia inasema hayana kumbukumbu. Hata uongee kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukiwa na roho ya umaskini hakuna mtu atakaye kusikiliza. Na hata imesema mtu maskini hutengwa na hata ndugu zake. Nikuulize swali, kama utatengwa na ndugu zako, majirani je, watakukubali? Haiwezekani. Ukiwa na kitu kwenye mkono wako, dunia inakukubali. Japo wamekutenga, wamekudharau kwa sababu hauna uwezo, huo sio mwisho wako. Kesho yako ni muhimu kuliko jana yako. Jana yako ilikuwa na matusi na masengenyo na madharau, lakini leo yako na kesho kutakuwa na mwangaza, maana utakuwa umevunja madhabahu. Madhabahu yakiondoka, maisha yanakuwa na amani. Madhabahu yakiondoka, ndoa inasimama. Madhabahu yakiondoka, maugonjwa yanaondoka. Madhabahu yakiondoka, unakuwa na furaha. Madhabahu yakiondoka, unakuwa na amani. Madhabahu yakiondoka, unapata mtoto. Madhabahu yakiondoka, unaoa kama huku umeoa. Madhabahu yakiondoka, unaolewa kama huku umeolewa. Madhabahu yakiondoka, unafunguliwa. Kama huku unaona, macho ikiwa imefunga, macho inafunguliwa, unaona kesho. Unaona kesho ya tumaini. Unakosa kuvunjika moyo, unakosa kukata tamaa. Maana maandiko yamesema kwenye Ayubu, japo mti ukikatwa, uko na haki ya kuchepuka tena.